Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Nilitoa ahadi kwamba kila jambo ambalo litakuwa linatendeka katika kaunti ya Kisumu, kwa sababu Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna walikuwa na mkutano pale, lazima niwafahamishe. Nimerudi tena kuwafahamisha kile ambacho kinaendelea. Wengi mnajua eneo la Kondele ni eneo ambalo limekuwa likishuhudia maandamano wakati hayati Raila Odinga alikuwa hai akiitisha maandamano. Hali ya wasiwasi, taharuki inatanda katika eneo lile katika kaunti ya Kisumu. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Linda Mwananchi walisimama pale Kondele. Kile ambacho kiliweza kushuhudiwa hutaamini. Wahuni wameona maajabu, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huku moto ukiwakishwa, pikipiki za wakora wahuni zikichomwa hapa na pale, na wengine kunusurika kifo na kutoroka. Ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea? Nitakueleza moja kwa moja, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like na asante kwa kutii ombi langu, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Karibu nikufahamishe kwa akina. Sasa Linda Mwananchi, kikosi ambacho kinaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, Godfrey Osotsi na Raphael Tuju ambaye aliungana nao siku ya leo na James Orengo, waliweza kusababisha hali ya taharuki katika eneo la Kondele waliposimama pale, kwa sababu kulikuwa na wakora, kulikuwa na wahuni waliokuwa wanataka kuwavamia, wakazidiwa nguvu. Tazama vile moto uliweza kuchoma pikipiki zao hadharani mchana peupe. Tutazame pikipiki zikateketea, zikachomwa moto baada ya kuzidiwa nguvu na wao kutorokea mafichoni. Tutazame. Umeshuhudia yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Pikipiki za wakora zilichomwa moto kwa sababu walikuwa na nia mbaya kwa Edwin Sifuna ama kikosi hiki cha Linda Mwananchi, jambo ambalo liliweza kusababisha hali kuwa tete katika eneo lile. Wengi wanasema ni two term, lakini Sifuna aliposimama maswali ambayo aliuliza alipata ni one term, huku nyimbo za one term zikitanda hapa na pale Kondele katika kaunti ya Kisumu. Tumsikize Sifuna.
Nataka niseme asanteni sana watu wa Kondele. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, hatutawaangusha. Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa. Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale, huku kuna kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? William Ruto, William Ruto na broad base yake. Nataka niseme asanteni sana watu wa Kondele. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, hatutawaangusha.
Umesikiza vile Edwin Sifuna alienda kujaribu ground aone kama ni two term ama ni one term, akapata ni one term, huku akisema William Ruto one term na broad based government yake one term, Kisumu one term, kumaanisha tangazo maalum liliweza kutolewa kutoka kaunti ya Kisumu, to be specific Kondele, kwamba ni one term, hamna two term vile tumekuwa tukisikia. Babu Owino naye alibebwa juu juu, ishara tosha kwamba anaheshimika. Baada ya baba ni babu, bila babu ni taabu. Slogan nyingine ambayo iliweza kuanzishwa pale, huku wengi wakiimba nyimbo za one term. Kama kuna mwanasiasa ambaye amekasirika zaidi na kujificha mfunguni mwa kitanda, sio mwingine ila tu ni kiongozi Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed. Sam Atandi naye ako katika kikosi hicho ambao walikuwa wanasema Sifuna hawezi kufagilia kaunti ya Kisumu. Sasa hivi wameaibishwa wote kwa ujumla, maana kuliweza kufurika umati wa watu ni kama maji yalishuhudiwa siku ya leo katika kaunti ya Kisumu, huku Sifuna akisema ya kwamba wale walidhani ya kwamba hatuwezi kuingia, tumeingia. Hii ni ishara tosha kwamba Sifuna's political wave imechukua mamlaka katika eneo la Nyanza Kusini kisiasa baada ya Raila Odinga. Kwa nini? Yeye hakuna siku aliwahi msaliti Raila Odinga. Hata wakati Raila Odinga alikufa, alikuwa miongoni mwa wale ambao walienda pale kumleta humu nchini ili kuonyeshwa heshima yake ya mwisho na kuzikwa. Huyu Gladys Wanga hakuenda, Junet Mohamed hakuenda, Oburu Odinga hakuenda, hawakuenda. Walikuwa wamekaa hapa Kenya wakiuza chama cha ODM. Lakini badala ya Sifuna kuambia nendeni na machungwa yenu chungu ODM, akasema nitatetea chama cha ODM liwe liwalo, lazima tuwanyang'anye. Ndio maana sasa hivi kiongozi halisi wa chama cha ODM kulingana na Linda Mwananchi sio mwingine ila tu ni James Orengo. Hao wengine ambao hawakuenda hata kumleta Raila Odinga walikuwa na shughuli zingine za kuuza chama, walikuwa na shughuli zingine za kujiweka viti mbalimbali, lakini wale ambao walikuwa na nia, waliokuwa marafiki wa kina wa Raila Odinga, wakaenda kumleta Raila Odinga ili kuzikwa katika taifa la Kenya. Sasa hayo ndio yanasababisha Edwin Sifuna kupendwa kama kipenzi cha kisiasa, haswa ngome zote za Raila Odinga wakati alipokuwa hai. Kumaanisha 2027 general elections kutakuwa na mtafaruku na sintofahamu wa Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga. Unajua wale wanasiasa wote ambao walikuwa wanashikwa mkono na Raila Odinga wanatangazwa huyu anatosha, huyu anatosha. This time round wasubiri, wanaenda nyumbani kupumzika, liwe liwalo liwalo liwe, kwa sababu sasa hivi vitendo ndizo zinaenda kusababisha mmoja amechaguliwa katika wadhifa fulani na katika eneo fulani humu nchini. Kwa hivyo wimbi hili la Linda Mwananchi ni wimbi ambalo limeonekana kushika kasi haswa katika eneo mbalimbali ama maeneo mbalimbali humu nchini. Wakora wanatumiwa, pikipiki zao zinachomwa moto, wengine wakatorokea baada ya kunusurika kifo. Nataka kumaliza nikisema ya kwamba vijana ambao mnatumika na wanasiasa, mtakiona cha mtamakuni. Lazima tudumishe amani. Yeyote ambaye anakuambia atakulipa shilingi 200, atakulipa shilingi 500 ama 1000 ama 2000 kwa siku kusambaratisha mkutano wa wanasiasa, achana, kwa sababu maisha hamna yeyote ambaye atarudisha. Tudumishe amani, tupendane kama Wakenya, kwa sababu hatuna Kenya ambayo tunachoma, hatuna Mkenya mwingine anazaliwa anakufanana. Lazima tujilinde maisha yetu kama vijana. Ukitumika na mwanasiasa, mwambie wewe tangulia, nenda ukafanye hayo ambayo unataka sisi vijana tuweze kuyafanya. What do you think? Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I have only one request. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content, also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.